Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki ukaendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma Ayubu 20:5 mpaka 7. Ayubu 20:5 mpaka 7. Ayubu 20:5 mpaka 7. Maandiko nasema ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. 6. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi ya mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Yuko wapi? Kumbuka tunajifunza kichwa ujumbe unaosema kwamba shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Furaha ya muda mfupi isikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Kuna watu wengi wanarudi nyuma. Kuna watu wengi wanaondoka katika uwepo wa Mungu kwa sababu ya vitu, kwa ajili ya furaha ya muda mfupi. Kumbuka kwamba tupo hapa duniani kwa muda mfupi. Unaweza kuishi hapa duniani kwa muda wa miaka 70, 80, 90 au hata zaidi. Lakini kuna maisha mengine ya milele ambaye hayo maisha ya baadaye yanategemea unafanya nini sasa. Watu wengi wameanguka dhambini, wamemkosea Mungu kwa sababu ya furaha ya muda mfupi. Wanafurahi kwa muda mfupi, alafu wanajuta kwa muda mrefu. Inawezekana kabisa kwamba ukafurahi kwa muda mfupi, lakini mwisho wako itakuwa ni jehanamu ya milele. Jehanamu ya milele. Kwa kuna watu wanaishi kama vile wamekwisha kufika, kwamba wamekwisha kufika, kama vile hakuna maisha mengine. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe umeokoka, unajua maandiko yanasema kwamba kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Achana na watu ambao maandiko yanasema kwamba hao ni wapumbavu, wanaosema kwamba Mungu hayupo. Maandiko yanasema kwamba mpumbavu anasema moyoni mwake kwamba Mungu hayupo. Kwa mujibu wa maandiko, jehanamu ipo. Kwa mujibu wa maandiko, jehanamu ipo na mbingu ipo. Na mbingu ipo. Sasa utaelekea wapi baada ya kuondoka hapa duniani? Inategemea sasa unaishije maisha yako. Kuna watu ambao wanaondolewa, ambao wataenda jehanamu kwa sababu ya kuendelea kukamatwa na mambo ambayo yanawapa furaha ya muda mfupi. Hatupo hapa duniani ili tuishi kwa kufuata akili zetu kwa kufuata akili zetu zinavyotutuma. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Unaposoma kwenye Mithali 24:20b anasema taa ya mtu mbaya itazimika. Kuna watu wangapi ambao walionekana kwamba wanang'ara, lakini kwa muda mfupi hawapo tena. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba watu watajiuliza kwamba yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Furaha yenye maana ni furaha katika Kristo peke yake. Nje ya Kristo hakuna furaha. Nje ya Kristo hakuna furaha. Kuna watu wanajisifia maovu wanayofanya na kujiona kwamba ni wajanja, lakini mwisho wake ujue kwamba mwisho wake ni jehanamu. Wako wapi watu waliojivuna? Kuna watu wengi ambao majina yao yamekwisha kusahaulika. Kama unajisifu, jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Usijisifie maovu. Usijisifie maovu. Usijisifie maovu. Kuna watu wanafurahia kufanya maovu, wanafurahia kufanya maovu na wanajiona kwamba ni wajanja. Kumbuka kwamba shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Shangwe ya watenda mabaya ni ya muda mfupi. Kuna watu wamekufa hata kabla ya wakati wao kwa sababu ya maisha ya dhambi ambao walikuwa wanaendekeza. Kuna watu wanafurahia mafanikio ya muda mfupi ambayo yapo kinyume na Mungu anavyotaka, Na wenyewe wanajiona kwamba ni wajanja. Ni wajanja. Wengine wanafanikiwa kwa muda mfupi kwa kuibia taasisi ambayo wameajiriwa, wengine kwa kuibia serikali ambayo wameajiriwa. Hao wanaonekana kwamba ni wajanja. Na mtu ambaye anakaa katika misingi ya neno la Mungu anaonekana kwamba yeye ni mjinga. Kumbuka kwamba shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Hakuna mafanikio ya kweli katika rushwa, katika kuiba. Mafanikio ya kweli yanatoka kwa Mungu peke yake. Kwa Mungu peke yake. Kuna watu wanafanikiwa kwa muda mfupi kwa kuiba, kwa kuibia serikali au kwa kuibia taasisi walioajiriwa, na wanajiona kwamba ni wajanja. Kumbuka hiyo furaha ambayo unaiona, hiyo shangwe ulionayo ni ya muda mfupi, haiwezi kudumu. Haya mafanikio ulionayo hayawezi kudumu, ni ya muda mfupi tu, ni ya muda mfupi tu, ni ya muda mfupi tu, ni ya muda mfupi tu. Wengine wanajiona wajanja kwa kutembea na wanawake wengi. Anajivunia wakati mwingine hata kutoa orodha kwamba nimetembea na yule, nimetembea na yule, nimetembea na yule, na kujiona kwamba yeye ni mjanja. Ni mjanja. Shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Ni ya muda mfupi. Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa moto kwa kutenda maovu. Wakati wa Nuhu watu waliangamizwa kwa kutenda maovu. Kwa kutenda maovu. Furaha ya muda mfupi isikufanye ukaenda jehanamu. Isikufanye ukaenda jehanamu. Isikufanye ukaenda jehanamu. Isikufanye ukaenda jehanamu. Wengine kwa sababu ya kutaka furaha ya muda mfupi wameishia kupata magonjwa na wamekufa kabla ya wakati wao kwa kutaka furaha ya muda mfupi. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu. Hatukuumbwa ili tuishi tunavyotaka. Tunavyotaka. Tamaa ya mali isikupeleke jehanamu. Tamaa ya mali isikupeleke jehanamu. Tamaa za mwili zisikupeleke jehanamu. Uzuie mwili wako. Uzuie mwili wako. Udhibiti mwili wako. Usifanye kitu ambacho kiko kinyume na Mungu anavyotaka. Usiishi maisha ya dhambi na kujiona kwamba wewe ni mjanja. Shangwe ya waovu, shangwe ya watenda mabaya ni ya muda mfupi, ni ya muda mfupi, ni ya muda mfupi. Kumbuka maandiko yanasema kwamba hao waliomuona watasema yuko wapi? Wangapi ambao wameshasema maneno kama haya, kwamba alianza akaonekana kwamba ni mjanja, akaonekana kwamba amefanikiwa, akaonekana anafanya vitu vikubwa, alafu sasa watu wanasema kwamba yuko wapi? Cha msingi umche Mungu, cha msingi mtumikie Mungu. Dunia hii inapita pamoja na vitu vyote vilivyopo. Cha msingi umche Mungu. Je, wewe umekuwa na mafanikio kama Sulemani alivyokuwa nayo? Maana Sulemani alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa kupita wafalme wote kwa wakati huu, na alijaribu kila upumbavu, alijaribu hata upumbavu, lakini anasema hii ndio jumla ya mambo yote. Cha msingi mtu amche Mungu. Cha msingi mtu amche Mungu. Usifanye maovu na kujiona kwamba wewe ni mjanja. Furaha ulionayo madam iko kinyume na Mungu anavyotaka, iko kinyume na mpango wa Mungu. Kumbuka maandiko yamesema kwenye Waefeso 2:10 kwamba tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema, ili tutende mema. Mafanikio nje ya njia za Mungu ni ya muda mfupi, haiwezi kudumu. Shangwe ya waovu, shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Mafanikio hayawezi kukaa na mtu mwizi mwizi. Mafanikio hayawezi kukaa na mtu mla rushwa, hawezi kukaa na mtu mla rushwa. Mafanikio hayawezi kukaa na mtu ambaye anazipata fedha kwa kunyanyasa watu wengine. Shangwe ya waovu ni ya muda mfupi. Tamani mafanikio, mafanikio ya kudumu yanapatikana katika njia zile ambazo ni halali, ambazo zinamtukuza Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba shangwe ya waovu ni ya muda mfupi, na hatukuumbwa ili tutende mabaya. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mabaya. Jitenge na uovu wa kila namna. Jitenge na uovu wa kila namna. Uovu usitajwe kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema wale waliomuona watasema yuko wapi? Ni watu wangapi ambao walikuwa wanajiona wajanja, wako wapi? Wewe unawajua, Kwa majina yao, unawajua. Walijifanya kwamba ni wajanja, ni wajanja, lakini hawapo tena. Ujanja ni kumtumikia Mungu. Ujanja ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Na kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho hayo, unaweza ukashare, lakini pia unaruhusiwa comment. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Roho Mtakatifu akusaidie kuishi kwenye kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Roho ya uovu na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Kila hila za adui za kukuondoa kwenye kusudi la Mungu zivunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Neema ya Mungu ya kuishi maisha matakatifu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Amen.